Kwa kweli kwa hapa yani mjeshi katisha sana. Yani hata sijui ametumia njia gani kumtoa hii J yani kwenye huu mchongo yani. Yani nimefurahikia sana venye nimemtoa yani. Yani saa hii mafurukuchu, sasampa, makoto yani nitakuwa napata peke yangu. Yani J katoka kiulaini kabisa yani. Da, lakini kusema kweli naye J pia alikuwa anasengua yani. Afadhali venye ametolewa yani. Sasa hii ni mwendo wa kuchapa mokoto tu yani. Mokoto tu yani. Ah. Yani mjeshi kapita mule mule yenye nilikuwa nataka yani. Ah, hapa kwa ile kaweza tajiri. Umepoa tajiri yani. Yani sasa natamani nilale na viatu kabisa. Yani kwa sasa kwa raha nilionayo yani. Ah, mjeshi we. Unajua kunikosha eh. Acha tu. Lakini mbona hapa kuna tashwishi kidogo? Yaani tumetoka na J kwa mjeshi mpaka tumefika huku kitani. Tumachana kila mtu amesepa magetoni kwake. Hajanaongelesha. Seriously? Ama J kuna kitu anashuku. Maana venye mjeshi ametushiti pale eti oh, nendeni mimi na nyinyi hakuna tena deal sijui nini. Da, alafu mimi na yani hata sikuongea kitu. Hapa lazima kuna kitu J anashuku yani kwa kambe mimi nilikuwa na hili deal tunalipiga mimi na mjeshi peke yetu yani. Da. Najua huyu jamaa lazima atanitafuta tu yani. Sasa sijui nimpange vipi yani tukipatana, maana da najua tu lazima atanitafuta huyu mjinga huyu. Lazima alazimishe tu kwenye kujiingiza kwenye hili deal huyu. Da, si umekataliwa, si ukajikatai pia wewe. Ah, lakini acha tu. Akifika na venye nitamhandle mpaka ajue pia mimi na misimo kwenye hili deal. So acha nimsubiri tu hapo. Maokoto yamekubali. Hatuogopi. Da da. Ile goma yani. Kama ni mambo mimi yani. Makoto ya mjeshi anaingiliana tu yani. Hapa ni mwendo wa sasampa. Mwendo wa makoto. Mwendo wa mafurukuchu. Da da ati je. Je wanyoko. Hapa ni mwendo wa kokota tu yani. Nani tena nagonga huyo? Eh? Ama atakuwa nini? Atakuwa ni J tayari amenizukia. Ama ni nani huyu tena? Mbona sielewi? Sina hadi na mtu yote mimi. Ingia, ingia unisengia mlango kwa wazi. Kwa maandalizi haya, da. Sioni Pablo akichomoka yani. Hata kama alikuwa haiko kwenye muda lakini haiko na mavazi. Lazima tu ataichapa tu. Hapa ni muda wa kumtega tu mwanzo mwisho. Siona akichomoka hapa. Kilichobaki sasa ni perfume kidogo. Nisepe zangu kwa Pablo wangu mimi. Nikaichape maana humjeshi hata ni mshamba tu yani. Hajui chochote kuhusu mapenzi. Yaani bibi yako siku moja, wewe mara kasi wiki mbili, mwezi. Ah. Shamba kweli. Bwa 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 bwa. Sijawahi kuona. Acha nifanye mambo one two hapa niende zangu kwa Pablo mimi akaichape. Mbongoni yake. Power power. Naishiwa power. Ah, Pablo Kitengo wewe unanifanya naishiwa power. Ah, Pablo Kitengo, here I'm coming. Lazima uichape leo mbongoni yako. Sasa maandalizi yameisha. Nikiangalia sioni kilichobaki, naona nende zangu kwa Pablo mimi. Pablo wangu kaichape mimi. Maana uda mpaka naishiwa power kabisa. Naona sioni chini nimebakisha. Acha niende zangu mimi.
God have mercy upon us.
Pablo Kitengo, kilichobaki hapa ni mwendo wa kuwashenyenta tu. Hakuna huruma, usicheki na kima, utavuna mabua. Sikajileta mwenyewe. Na kwa karanga zenye nimekula. Hapa leo lazima kufe mtu hapo. Sitaki nijibusti busti sana timu mambo ya bila mkongo. Mpaka mwisho wa siku nishindwe na show alafu nisijue sababu nini. Hizi karanga zinatosha kabisa. Tajibusti huko mbeleni mbeleni, lakini kwa sasa hii Achana maintenance karanga. Lazima itane huyu. Sasa mcheza sharubu za babu. Lazima kimpata cha kumpata. Make ameingia kichinjoni hapa, mwisho siwezi toka msalama hapa. Lazima atayachukua tu. Kisubiria masaa. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Mtoto kalilia mshedede. Lazima po achezee bwana. Maana mtoto kumnyima fimbo na mharibu. Mtoto kautaka acha apewe. Ang'ang'ane nao akiweza sawa. Mna kwa shenyenta Pablo, hakuna huruma hapa. Huruma ni huko Nairobi huko. Hapa kuna cha huruma hapo. Nani tena huyu? Nasubiri mtoto mkali gonga gonga. Nani huyu? Takuwa nani tena huyu lakini? Itakuwaje tena sasa? Ingekuwa ni kama mtu mwingine sasa itakuwaje? Ingia, sijafunga mlango kwa ingia.
Ah, kumbe niwe na mshikaji wangu. Sasa ndo nini nilivyokuja bila taarifa na kubishana hodi ghafla ghafla hivyo ndo nini sasa? Vipi, niambie kuna nini?
Wewe kenge maji, eh? Sasa unashtuliwa na nini? Wasiwasi na nini? Kuna usema dawa kulevya, eh? Umeona askari hapa? Shida iko wapi sasa? Ama kuna kitu unanificha dogo? Hata kama ila sio hivyo mshikaji wangu. Unajiingilia ingilia tu kama mbona unaingia kwenye banda la video hapa. Hapa magetoni kwangu mshikaji, vipi wewe? Una adabu bro. Acha wasiwasi wewe, kambuzi wa shughuli. Vipi wewe?
Sawa, mara kenge maji, mara mbuzi wa shughuli. Oh, zote hizo sijui nini. Ila sasa sema chenye kimekuleta hapa, maana mimi niko na program tofauti kabisa yani. Naona nichelewesha tu, mimi niko na mambo yangu mengi sana kufanya. Siko hapa kuangalia wazungu makalio mimi. Niambie una shida gani? Tuna solve, mimi nifuate michongo yangu mimi. Dogo, mbona kama kuna namna sikuelewi. Na kushukushuku dogo. Maana si venye tulitoka pale tukopeleka information alafu venye ulitoka pale akaona uko tofauti kabisa. Yaani maji tumetoka kwenye geto la mjeshi mpaka tumefika magetoni. Ita tuongeleshane. Hiyo tabia ilianza lini? Ama kuna nini unanificha kutoka kwa mjeshi? Nini mliongea? Wewe dogo ni bamia ukosa maji kweli, umenyauka kweli. Yaani hivi, kwani wewe ulishinda nini kuniongelesha? Uliniongelesha mimi sikujibu. Ama kile alisema mjeshi pale wewe ukisikia paka sasa unaniuliza tuliongea nini? Wewe mbona inakuwa kama yeye ni mtu wa maana kumbe ni wale wale tu. Shuaini.
Kumbe mama mtu. Ta? Surprise kweli. Sikuwa nategemea kabisa, japokuwa nilikuwa nimejiandaa kukupokea lakini sikudhania kama utaingia hii saa hii. Vipi? Karibu karibu sana mrembo. Naona umependeza kweli yani.
Asante Pablo. Ila pia uzuri unachangia.
Maybe basi karibu kwa bedi mrembo. Maana umekaa umesimama hapo kwa mlango hapo, ndo nini sasa hiyo? Nitakunyonya damu hizi.
Siwezi na Pablo, naanzaje yani kipenzi changu kwenye damu? Kwenye damu ile wewe kipenzi changu, mimi siwezi, naanzaje na nakupenda sana Pablo wangu kitengo. Namba chafu umenivuruga wewe. Wewe acha tu.
Basi sawa. Njoo keti basi kwa bedi hapa. Naona unaongea mingi kweli yani. Sasa hivi kwa kitanda hapa mambo mengine nafuatilia, wewe unaongea kweli. Vipi mama mtu? Mbona tena sikuelewi? Kwani umeza tape eti?
Sio hivyo kipenzi changu na eti sio kwa ati ni mesatevu, ila mimi naona haya tu, sijui naanzaje yani nije kuketi hapo. So usinielewe vibaya kipenzi, nakuja lakini.
Wewe eti unaona haya, ukawi kusema unaona yale, maana nyinyi wanawake wa kujibebesha tu mnaongoza. Tuko hapo wote duniani, lakini mara unasema wewe niko mwezini. How come? Anyway, tuachane hayo. Saula bana, tuje tufanye kazi, maana nimekuja hapa kwa kazi na mimi ni mtu wa kazi, sio lazima nifanye kazi.
God have mercy upon us.
Saula uje hapa tumalizane bana.
Basi sawa, acha nisaule.
Mbona ile siku ya kuchukua taski yule kijana alikuwa mchangamfu sana, na alikuwa amechangamka kweli yani. Ama sasampa. Sasampa ndo alikuwa amechachua vile, alikuwa anakaa amechangamka kweli yani. Ama mafurukuchu ndo ilikuwa ndo mpango mzima ndo ilifanya achangamke vile. Sasa hii muda umepita, sipate feedback kabisa tangu atoke hapa. Udogo vipi? Anaifanya kweli kazi ama alikuwa ni wasiwasi? Anataka mafurukuchu yangu tu. Da, nakuaje sasa? Acha nimjaribu na simu, acha nimtafute kwa simu kama nitampata, maana da ameanza kuniweka wasiwasi sasa, maana muda umepita sasa hii. Hakuna feedback yoyote inanipatia, na nilikuwa naitaka hii kazi peke yake. 07 113, ndo hii hapa, Don Jose chenka nkakula kashuaini hapa.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Unaita Huyu dogo hapatikani kabisa yani. Da, atakuwa ameniingiza chaka mimi udogo ama mtandao tu unazingua, lakini baadaye atapatikana. Da, huyu kijana hawezi kunitia chaka mimi, kijana mdogo sana. Acha nisubirie subirie, baadaye nitamcheki tena. Sipompata sasa, itabidi ni blow my cover, nitoke hapa kwa maficho niende mwenyewe mtaani, maana huyu dogo atakuwa anazingua sasa. Hapo nyama sasa. Hapo tunaongea lugha moja sasa.
Basi sawa Pablo. Kababa. Kazi kwako sasa. Cheza kama wewe.
Kwa hiyo mambo umegoma kabisa kuniambia chenye kinaendelea kati ya wewe na mjeshi, sio?
No, mimi sikuwa eti nimegoma. Ila wewe sasa ndo nakosa kumuelewa. Mimi nimekueleza chini najua. So wewe kama majibu hayajakuridhisha, basi rudi tena kwa mjeshi. Maana na ndani kabisa ulisikia pale kwa mchongo wa sisi na yeye umeisha. Sasa sijui kama chini cha zaidi nataka kujua wewe ni nini. Maana alituambia kabisa watu wawili pale, mchongo wa mimi na nyinyi umeisha, kilichobaki nitafuatilizia mwenyewe. Sasa wewe unawashona nini wewe?
Au sio? Basi zishega mzee baba. Mimi najua hizo ni mishe tu za kutafuta maisha, so usiwaze, sitapatana tu mtaani.
One love my nigga. Si mamwanu nyangido tuonyeshana unyangido. Safi. Hapo bayo bwela. Chinataka pia mimi nataka. So we usiwaze, tutapatana tu mtaani. Nitakufurahisha tu, usiwaze. Acha nisepe zangu mimi. Peace out.